Katibu Mkuu Afisi ya Rais Kazi, Uchumi na Uwekezaji Zanzibar, Dr. Islam Seif Salum anayeshughulikia kazi na uwezeshaji, ameiomba Jumuiya ya Wafugaji Zanzibar ZAPOFA kuendelea kuwa na mashirikiano na kuhakikisha wanaleta mabadiliko katika jumuiya hiyo. Akizungumza huko Maruhubi katika ukumbi wa SSP katika ufunguzi wa mkutano wa uchaguzi mkuu wa Jumuiya ya Wafugaji Kuku Zanzibar, Dr. Islam amesema ni muhimu jumuiya ya wafugaji kuhakikisha inajiimarisha vyema kupitia uongozi utakaochaguliwa ili kuwezesha mabadiliko na kuendana na kasi ya uzalishaji na ufugaji wa kuku wa kisasa.
Bado kuna changamoto nyingi katika sekta hii, kwa maana ya kwamba upatikanaji wa vifaranga ni mgumu, lakini hatuna uhakika kwamba vifaranga vyenyewe vinavyopatikana pia vina afya ya kutosha ili uweze kupata kuku bora ambaye utamfuga kama ni wanyama au wa mayai na kumuuza. Naamini kwamba watu waliojitokeza kuiongoza jumuiya ni wenye uwezo, lakini nyinyi ndio mnajuana vizuri zaidi, mnajua nani ni mwenye uwezo mzuri zaidi. Sisi tusiwe kama wanasiasa mpaka upige kampeni, nitakufanyeni hivi, nitakufanyeni hivi. Swala sio nitakufanyia nini, wewe umefanya nini? Hawa nyinyi nyote ni wafugaji. Kwa hiyo mtu mwenye uwezo anaeleweka, kwa sababu yeye mwenyewe katika ile field amebobea na yeye mwenyewe anao uwezo wa kudeliver na kupata matokeo. Sasa tuweze kutranslate matokeo yake yawe kwa wengine walio wengi. Kwa hiyo moja hilo, kuangalia mnamweka mtu aliyokuwa sahihi, mkiamini kwamba kutokana na uwezo wake basi ataweza kuibadilisha jumuiya kuondoka kutoka hatua moja kwenda katika hatua nyingine ya maendeleo.
Pia Dr. Islam amewahakikishia wafugaji ambao wako katika jumuiya ya wafugaji kupatiwa elimu ya namna bora ya kuomba mikopo na namna bora ya kuitumia ili kuweza kuwaletea tija.
From the beginning huku chini kidogo tutawekana sawa. Na nafikiri kitu kimoja ambacho kilikuwa kinawafanya watu wengi wanaopeleka pesa maombi yao ya mikopo irudi, watu wengi hawana uwezo kwanza wa kuandika business plan. Sasa ukija kwangu mimi nikuandikie business plan, hiyo idea sio ya kwako wewe. Manake nini? Manake wewe hutoweza kuitekeleza definitely. Utakachoweza kutekeleza lile wazo lako mwenyewe. Kwa hiyo ile kuown lile wazo likale kwako wewe wanashindwa. Kwa hiyo akikaa na afisa wetu wanatengeneza business plan nzuri. Akiitwa CRDB hawezi kuitetea business plan yake kwa sababu sio idea yake. Alifanyiwa na mtu. Matokeo yake pale panakuwa kidogo hapakai sawa. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wetu sisi lazima tunapokaa kama jumuiya, tukikaa na watu wetu wakiandaa zile business plan, basi ni muhimu wakafahamu kitu gani ambacho wanakiomba exactly.
Mapema akisoma taarifa ya wafugaji katika mkutano wa ZAPOFA, Dr. Zehra Karim Zam amesema kuna haja kubwa ya kuhakikisha afisi ya Rais Kazi, Uchumi na Uwekezaji inakuwa karibu na wafugaji ili kuwasaidia katika uwezeshaji na kuona adhma ya mafanikio inafikiwa na utekelezaji wa upatikanaji wa ajira na utoaji wa huduma wenye tija.
Tunaamini kama tukishirikiana vyema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika. Kupitia kipindi kama hiki mwakani tutakuwa tunazungumza lugha nyingine, labda kusafirisha nje nyama ya kuku, lakini sio kuagiza vifaranga, chakula cha kuku au mayai na nyama za kuku.
Kwa upande wao, wanajumuiya wa wafugaji kuku Zanzibar wameshukuru kwa kuweza kupatiwa elimu kuhusiana na namna bora ya kuomba mikopo na kuahidi kufanya kazi kwa bidii ili kuboresha uzalishaji wenye tija.
Mimi naitwa Faki Mohamed Haji. Ni mfugaji wa siku nyingi sana. Na pia na uzoefu katika shughuli zote za ufugaji. Kubwa tunavyolitaka hasa kwamba tujitosheleze kuzalisha kuku kwa wingi hapa nchini kwetu ili tupate, alivyosema, kwanza afya zetu ijengeke, alafu tutapata ajira, alafu tukipata cha ziada tutauza ndani ya nchi na kingine ikiwezekana tutauza nje ya nchi, ili tuondoke hili swali la kuletewa minofu ambayo hatujui imezalishwa vipi.
Nikiripoti Johnson Daba, Sajuki Online TV.